Zungumza michezo, hii ni Chapesa Media. Nimemfuata Mandala JR kutokea hapa Makumbusho stendi, lakini leo hii ameambatana na mwanaye Mandala mdogo, naye sijui amemlisisha kuongea kwake kama anavyoongea yeye, au naye sijui shabiki wa Simba kindakindaki ama raha. Haba tumuulize babake mzazi Mandala JR. Mandala, habari yako?
Fresh niambie mwanangu. Mimi niko vizuri, niko safi nashukuru. Jumapili nzuri, Jumapili ya mechi kubwa, Jumapili ya sikukuu kwa ajili ya mechi zetu. Yeah.
Naona leo umeambatana mwanao
Mwanangu huyu Simba ikifungwa analia. Eti Lama, wewe si Simba?
Eh.
Huyu Simba huyu, yaani Simba ikifungwa huyu ana raha.
na Mandala.
Anaitwa Mandala. Sasa huyu ndo Mandala JR. Mimi ndo Mandala mwenyewe. Huyu Mandala JR. Mimi Mandala, huyu ndo Mandala JR. Sasa
Shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba Sports. Kama baba yako.
Eh.
Mchezaji gani unampenda? Mchezaji gani unampenda Simba Sports pale?
bado hajaanza kufuatilia wachezaji. Ila wewe anakipiga huyu.
Ah?
Winga Namba 7 hii.
Kumbe.
Yaani winga hii. Yaani Simba miaka mitatu mbele huyu utamuona. Huyu utamuona pembeni anakula namba yake 7 hapo pale anakimbiza huyo. Huyu Pacome. Wewe kizinga wewe na kichaa. Kwa huyu Pacome. Huyu sio Pacome.
Ni nani sasa unaye?
Huyu hapa huyu anaitwa Justin Okra Magic ndio huyu hapa sasa.
Ah, Mandala huyu huyu.
Huyu hapo. Ujue Okra sisi kuna kitu kidogo tu alikikosea pale Simba kwa ajili ya mambo yake tu ya ulevi, ulevi starehe. Okra ni bonge la mchezaji. Tena Okra yuko anacheza mpira ukimwangalia moyo unaburudika hivi. Okra Magic.
Tuzungumze, tuanzie hapa Mandala. Leo ni siku ambayo Watanzania mlikuwa mnaisubiri. Majira ya saa 1 kamili Simba Sports materemka dimbani dhidi ya Bravos katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hapo hapo Young Africans anateremka dimbani kule Mauritania dhidi ya Al Hilal Omdurman. Tuanzie wapi Mandala? Nataka wewe unijibu leo. Tuanzie Simba, tuanzie Yanga?
Leo ni siku nzuri sana, tena siku yenye furaha, Jumapili nzuri. Leo kabla tujaanza kokote kuna kitu nataka nikiongee kwanza. Leo Simba akifungwa, Simba atakuwa na hali mbaya sana kupita kwenda robo finali. Sio kama hatopita. Simba atapita na advantage ya kupita endapo akifungwa, ila atakuwa na hali mbaya. Yanga akifungwa, eleweni sentence nazoongea. Simba akifungwa atakuwa na hali mbaya kupita, lakini sio kama atakosa advantage ya kupita, atapita. Ila Yanga akifungwa tu ayumo safari. Yaani Yanga akipigwa leo kipigo chochote, hiyo goli 1, goli 2, goli 3, anafungishwa virago. Tafsiri yake ni nini? Simba akifungwa anakuwa na asilimia chache za kupita, ila ana uwezo wa kupita. Yanga akifungwa anapoteza asilimia zote, hayumo. Yaani tafsiri yake mechi itakuja kuchezwa hapa inakuwa mechi gani? Inakuwa bonanza. Unaelewa neno bonanza? Inakuwa bonanza. Yaani hapa Yanga mechi inayofuata Jumapili ijayo inakuwa bonanza na yani na shauku, yani na kimuemue cha kuona mechi ya kwanza ya kafu kuwa ya bonanza. Yaani mechi inakupa haina faida. Yanga ashinde, afungwe, aende. Ndio unaisubiria kwa hamu hiyo mechi. Na ndio maana ombi langu kubwa, dua langu kubwa leo Yanga afungwe. Ili nimuone Alikamwe. Endapo Yanga akifungwa leo Alikamwe atahamasisha na Yanga akafanya nini kwa Mkapa? Hivi umeelewa Chapesa?
Nakuelewa.
Yanga leo akifungwa, nataka nimuone Alikamwe akiwahamasisha wana Yanga Jumapili ijayo waende kufanya nini kwa Mkapa kuangalia mpira ili iweje? Kwa sababu akifungwa katoka, akishinda katoka. Nataka nione. Kwa hiyo mimi ombi langu kubwa leo Yanga apigwe. Tena naomba dua kubwa sana Yanga leo afungwe, ili nione mechi ijayo. Na nasikia kaahidi kwamba anakuja kufanya hamasa makumbusho kwa kina Kizinga. Kaahidi anakuja kufanya hamasa kwa kina Kizinga hapa. Je, hiyo hamasa anakuja kuhamasisha ili wafanyeje? Kwa sababu wanakopotea akishinda waende, akifungwa waende.
Hiyo hamasa lini?
So wameambiwa hamasa anakuja kufanyika makumbusho ya kwenda kwa ajili ya tarehe ngapi, 10 na ngapi, 18. 18. Kwa hiyo endapo akishinda sawa. Akishinda sawa, itakuwa fainali. Ila akifungwa Hiyo mechi inakuwepo ya bonanza. Je, wanaenda kuangalia bonanza?
Wao uogopi, Yanga anakuambia gusa achia twende kwao. Ni kauli yao ambayo inaenda kumbomoa Al Hilal Omdurman pale pale chini ya kocha Furaha Ibenge. Jana niliona kama kuna video zimetambatamba mtandaoni, meneja wa habari ya klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akiwepo na coach wa Al Hilal Omdurman Furaha Ibenge wakiwa wanateta, mwisho wa siku mpaka kucheka wanacheka. Watu wakasema hii ni inaashiria Al Hilal anaweza stoke pale pale kwake.
Turudi hapo kwenye hiyo gusa uliosema. Inaitwa gusa calculator twende bonanza. Haitwi gusa achia bwana. Badilisheni magaembe, rekebisheni gusa calculator twende bonanza. Bonanza Cup tarehe 18. Gusa calculator twende Bonanza Cup tarehe 18. Alafu Ibenge ana tabia kuaiktia. Nyinyi mjamsoma Ibenge. Hivi mjamjua Ibenge yule? Alivyokuja hapa alisemaje? Unakumbuka alivyokuja hapa? Naiogopa Yanga, Yanga timu kubwa, matokeo mazuri, sijui Yanga naihofia, hamna timu kama Yanga Ibenge. Matokeo yake ilikuwaje? Wewe nijibu, ilikuwaje matokeo?
Akashinda Ibenge.
Jana unamwona Ponari kama anakushika. Yule anaitwa Smile Killer, ndo wale pale, wauaji kwa wanacheka ndo wale. Anakuchekea kwa anakuua. Kwa hiyo kitendo cha kucheka Alikamwe na Ibenge shughuli imeisha. Kwanza kuna kitu watu wakielewe. Yanga anajifariji eti oh, Ibenge kashafuzu, kwa hiyo sikilize. Ibenge anataka aongoze kundi akutane na timu dhaifu. Na TP Mazembe hawezi kukubali akaondoka kwenye kundi hana hata pointi 3. Elewa?
Uelewa?
Ibenge anataka aongoze kundi apate timu dhaifu. Na TP Mazembe akubali kutoka kwenye kundi apoteze pointi zote ngapi? 3. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaelewa bwana Chapesa? Unaelewa Chapesa?
Nakuelewa.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo Ibenge anataka aongoze kundi. Bwana TP Mazembe anatafuta pointi 3 ili asiondoke kiudhaifu katika nini? Katika michuano. Kwa hiyo Yanga ana kibarua. Kibarua kwamba Ibenge atakaongoze kundi akutane na Kibonde, na TP Mazembe akubali kuondoka kidhaifu, lazima apate pointi 3. Kwa hiyo TP Mazembe lazima akamkazie nani? Ibenge. Na Ibenge lazima afanye nini? Ataka ongoza nini kundi. Mechi ya leo Yanga sijidanganye, mechi ngumu.
Ugumu wake upo wapi Mandara?
Anataka ongoze kundi. Yeye ndo anataka namba 1 juu Ibenge.
Wao uone Young Africans wameenda na watu wote kamili. Clatous Chama yupo kule, aliyekuwepo katika mchezo uliopita, lakini ameungana katika kikosi cha Young Africans. Huyu Chama leo anataka kufanya makubwa leo.
Yanga angebeba hata jengo angeenda nalo kule. Kufungwa lazima. Sio Chama, wangebeba ile jengo la kale kwa angeleka mgongoni wangeenda nalo kule. Kipigo kipo pale pale. Maana unavyosema Chama unakosea. Wangeja na greda wangengoa lile wangebeba wangeenda nalo kule. Kipigo kipo pale pale. Nisikilize. Ibenge iko serious na Ibenge timu anaofundisha kule bunduki nje nje. Kaambiwa ukiuza mechi ubongo tunamwaga. Kaambiwa kabisa mechi yote ukiuza tunamwaga ubongo. Watakuwa ufungwe kihalali, sio kwa kuuza mechi. Kwa hiyo ni nchi yenye tishio, ni timu ambayo inahitaji mafanikio. Kwa hiyo wale wanataka waongoze kundi wakutane na Kibondo waende nusu finali kirahisi. Kwa hiyo Yanga leo ana kibarua. Yanga leo kutoka ana asilimia kama 21 kutoka. Asilimia 79 zote Yanga leo ni kufungwa tu. Sare hakuna. No sare.
Mahesabu ya calculator bado wenyewe kwamba bado wanayo.
Kwani calculator mimi ndo nimemwambia mimi? Kwani siku calculator mimi ndo nimemwambia hadi kama hiyo calculator imetokea wapi? Unajua calculator ilipotokea? Si nilikuwa naye Chapesa siku hiyo tunaongelea masuala ya calculator, hadi kama anahesabu vidole hivi. Namwambia wewe unahesabu vidole. Nikaanza kumpigia mambo ya kitaalamu inaitwa logarithm, mambo ya photographical, mambo ya statistical data. Sio tulipiga siku mahesabu. Sasa hiyo calculator anayopiga ishafeli. Calculator imejamu. Yaani calculator imejamu, ukijiweka jumlisha jumlishike. Okay, yani ushaikuona calculator imejamu? Ndio Yanga leo calculator imejamu. Kazi wanayo.
Tuanzie hapa kule mashuka dimbani majira ya saa 1 dhidi ya Bravo. Simba anatafuta sare au pointi 3 tu hajahakikishie kufuzu hatua ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika. Simba nao wanajivunia na kwambia pointi 3 muhimu au sare muhimu leo, no kufungwa.
Fadlu ni kocha mwenye macho ya coordinator series. Kitaalamu sasa hapo.
Coordinator series, yani macho ya kuona mbali, si ndio? Macho ya Simba ambayo kuona mbali tunaweza kuifactorize katika upande wa lugha ya kitaalamu, tunaweza tukasema kwamba from Simba tulikuwa tunapiga mpira wa, kuna mpira uko unaitwa mambo ya Total Station from to RTK Formula Football, si ndio? Tunapoongelea kocha kama Fadlu ni kocha mwenye elimu kubwa sana ya mpira na mwenye uzoefu, na kocha ambaye ana maarifa makubwa, ubongo wake una sense kila muda, yani ina sense. You understand sense? Yani anajua kusense mechi, anajua hii mechi niingieje, yule kocha Fadlu. Kwa hiyo Fadlu tayari anatafuta pointi moja pale alipo. Ikitokea Simba imepata sare tayari ana uhakika kwenda. Ikitokea Simba imeshinda kashaingia robo. Yaani Simba akishinda kule karudi kule robo, anakuja kucheza mechi ya Bonanza hapa, yeye ashafuzu, si ndio? Ikitokea Simba kafungwa bado ana advantage ya kuja kupambania wapi? Pointi tatu hapa, si ndio? Na ndio maana kupo tofauti wa Simba na nani? Na Yanga. Yanga ana mlima mkubwa sana katika michuano. Nakwambia ndugu yangu Chapesa. Lakini sisi Simba tayari tuna mazingira mazuri. Sisi hata tukitoa sare leo tayari tuna advantage ya kwenda robo finali. Tukishinda ndo tayari tushaenda. Si kila sehemu tupo. Na mimi ninavyomuona yule kocha ana sifa. Kocha anataka aingie robo finali kule kule, sio hapa. Ndio mara ya kwanza tujenge historia. Simba anaingia robo huko huko ugenini. Yanga anajenga historia, anatolewa ugenini. Simba anajenga historia, anafuzu ugenini. Historia mbili zinajengwa. Two history reference leo zinajengwa, historia mbili leo zinajengwa tofauti. Yanga anajenga historia, anatolewa ugenini, mechi anakuja kucheza hapa Bonanza. Simba anajenga historia, anaingia robo finali akiwa wapi? Ugenini. Historia mbili leo zinajengwa.
Kwa hiyo leo mnacheza mpira wenu soft football.
Soft football only. Don't mix another football formula. Soft football zinapigwa zile mambo ya mpapaso zile, yani kama mafuta yanapakwa hivi, unamuona Kagoma katikati kiungo anacheza pamoja na Deborah Fernandez, unapakwa mafuta wa mpira huku kuna lile Mpanzu. Alafu sikilizeni nyinyi waandishi. Juzi nilifanya interview na baadhi ya kituo, nilisema kwamba yule Mpanzu sisi ndio tunataka acheze vile, sio nyinyi wala sio wana Yanga. Sisi tunataka acheze vile, sisi Mpanzu afunge goli sawa, asifunge sawa, assist sawa. Kwanza sisi hatutaki Mpanzu afunge, kama mjui.
Mandala.
Hatuna shida sisi Mpanzu afunge magoli.
Nyinyi shida yenu ni nini kwa?
Shida yetu sio mpira wake wa soft football, soft release football. Anakuja na watu watatu, anachekecha hivi, anafinya, anaingia katikati, anatoka kwenye box. Sisi ndio furaha yetu sisi ile. Ndio sababu ya kumleta Mpanzu. Kwa sababu Simba hafungi mtu mmoja. Ukiangalia Simba kuna watu wana goli 4 4, 5 5, 6 6, 7. Wetu wana magoli mengi, assist zipo nyingi. Na ndio maana tunasema the release football. Yeah.
Tuzungumze hapa. Mbona kama wana Simba mnajiamini sana hivi leo, mnasema mnapata matokeo. Ijari Bravos ametoka kupoteza dhidi ya Constantine na pointi 6. Simba na pointi 9. Mbona kama mnajiamini sana wana Simba leo mnasema mnashinda ugenini?
Kwanza kuna kitu nyinyi mkijue. Sisi hatunaga target na kwenye makundi. Sisi target yetu, yani mipango ipo kwenye robo finali kwenda. Yaani Simba akishaingia makundi ndio ashaingia robo kama mjui. Hiki kitu ambacho labda nyinyi hamkijui. Ukiona Simba kaingia makundi, Simba ndo kaingia robo finali. Sisi target yetu kutoka robo finali kwenda nusu peke yake ndio kitu tunachokiwaza sisi. Na ndio maana sisi tuna kiburi, kiburi tunakitoa kwa sababu tuna historia kutoka makundi kwenda robo, tuna target. Sisi hatuchezi michuano kwa kubahatisha, tunacheza kwa nini? Target football. The release and target football. Ndio mpira tunaocheza sisi, mpira wa target. Tayari tushajiandalia mazingira yetu sisi, tuna mji wetu tayari sisi katika masuala ya makundi. Sisi nishatoka mimi kwenye kundi na team giant mbili kubwa Afrika na nimepita. Yeah.
Tunaona wachezaji wa Simba walikuwa wamesafiri wote, lakini Steven Desa Mukwala hajasafiri na kikosi cha Simba. Wana Simba wengi wanakuwa wanajiuliza, mashabiki wapenzi wa Simba, ni striker ambao mnamtegemea.
Mkwala ni mchezaji pia na mchezaji mzuri, lakini sio kila mchezaji atasafiri na timu. Inawezekana labda mchezaji majeruhi, inawezekana kuna na shughuli mambo ya kifamilia. Ni yeye.
Hatuwezi kumjadili si Mkwala, na hatuwezi, uongozi ndio unaamua mchezaji na wana sababu zao za kumwacha mchezaji. Sababu pia wanazo. Huwezi kuwapangia.
Wewe kitaalamu leo mchezaji kitaalamu, formula.
Leo tunapiga soft football. Sasa sisi tumebadilisha mifumo, hatupigi mipira nguvu tena, mambo ya hard football tushaacha. Soft football, Mpanzu analainisha, unaona timu inacheza Kagoma katikati pale, basi soft football. Ole.
Nikushukuru sana Mandala, tunahitimisha hivyo. Lakini panga kikosi chako cha leo ambacho unaenda kumuua Bravos. Golikipa mpaka kule mbele.
Pini pini yupo nyuma hapa. Mbavu huku kuna Shabalala, mbavu Kapombe, katikati hapa nakuwekea Kagoma, huku juu 4 na 5 nakuwekea ule mtoto nani huyu Hamza, huku namweka Chemaloni Fondo, pale na Kagoma namba 6, pale juu namba 8 na kuchezeshia na nani ni Ngoma, kule juu na Ateba, huku winga na Mpanzu, winga na Kibu.
Umemaliza. Goli ngapi leo?
Mlete Bayern. Iko kikosi nilichokuambia, yule nani yule mtoe yule simlete, utamuonea huruma. Niletee Bayern.
Goli ngapi leo?
Mimi natabiriki tu goli moja. Kwani sisha kufanya interview na wewe nilikwambia ni pale kwenye benchi ngombe nenda kushinda ugenini goli moja. Au mmesahau ile interview mkaona mimi chizi? Au sio nyinyi mlikuwepo pa? Na
Ilitokea Simba kafa na ile cha kwanza.
Simba afe, Simba tuna kwenye michuano tufi sisi tunakufaje? Tufe sisi. Sisi Yanga. Sisi sio Yanga. Sisi tumeenda kufuzu, hatujaenda kushiriki. Sisi jini linalotusumbua kutoka robo tu kwenda nusu finali basi ndio jini ambalo linatuumiza sisi kichwa basi. Sisi tushafuzu robo, sisi tuko robo sasa hivi. Waulize kina Kizinga wa maswali, sio sisi.
Ubaya ubwela anadhihirisha Bravos huko.
The bad is back. Unstoppable. The bad is back unstoppable.
Ndio hakuelewi.
Ubaya ubwela hauzuiliki.
Kwa hiyo ubaya ubwela kwa Kiingereza na wanatamka hivyo.
Kitaalamu hiyo sio Kiingereza, iko kitaalamu. Kuna Kiingereza kuna kitaalamu.
Unasemaje? Rudia tena.
The bad is back unstoppable. The bad is back unstoppable. Yaani ubaya ubwela hauzuiliki. By force, one by one function is dead by Simba Sports Club. One by one is dead. Mmoja mmoja atakufa kwa hii Simba.
Ahmed Ally anakutazama na kauli yako ya ubaya ubwela uvotamka tamka.
Kijana yake mwenyewe anajua, Ahmed Ally anaga shaka mimi napongea. Anajua kabisa kijana wangu anajua kuachachafya. Mimi nafanya watu halali. Ahmed Ally sasa anakunywa juisi tu. Nafanya watu halali mimi hapa. Watu Yanga hayo halali wanataka waniloge.
Toka lini Kilugha kikaingia kwenye Kiingereza?
Kitaalamu hiyo. The bad is back.
Sikia ndugu yako.
Ah, wewe utaweza hao. Wachawi hao.
Ongea na mashabiki wako.
Ah, chawi Yanga achana nao, waganga tu.
Ongea na mashabiki wako wa Simba.
Wana Simba, the bad is back. Unstoppable. Yaani leo tunashinda ushindi wa kishindo. Tumeenda kufuzu, tunajenga historia ya kwanza, tunafuzu ugenini. Na leo Yanga anajenga historia ya kutolewa ugenini. Waje kucheza bonanza lao Jumapili ijayo, sisi tupo. Tutashangilia bora. Na Yanga akipigwa leo, wewe naeka ahadi. Yanga akipigwa, wana Simba tunajitolea kujaza uwanja kwa ajili ya kuishangilia mechi ijayo.
Yanga ifanyaje?
Yanga leo akipigwa mechi ijayo tutakuwa bonanza. Kwa hiyo sisi tutanunua tiketi, tutajaa taifa kwa ajili ya kwenda kuishangilia Yanga.
Mbona Mandala kama anafanya kufuru hivi?
Tunaenda kushangilia Yanga. Mechi ambayo sasa wana faida. Akishinda aende, akifungwa aende. Tunaenda kushangilia sisi hiyo mechi ijayo. Yanga naweka ahadi. Yanga leo akipigwa, mechi ijayo tunajaza sisi uwanja wana Simba kuishangilia Yanga. Kwa sababu hiyo mechi itakuwa haina faida. Akishinda aende, akifungwa aende.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru.